Mheshimiwa Grace Tendega, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Je, serikali itakuwa imewazingatia wale walimu waliojitolea kwa muda mrefu katika ajira hii mliotoa?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu kwa kifupi.
Mheshimiwa Spika, Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora tayari ilishatoa utaratibu, na kwa sababu ajira hizi zipo katika ofisi hii, walitoa utaratibu wa kwamba watu waombe, lakini watazingatiwa pia kwa uzoefu wao na kujitolea katika maeneo ambayo wanafanya kazi, kwa maana kama anazungumzia swala la walimu, wale walimu ambao wanajitolea. Kwa hiyo nadhani swala hilo linazingatiwa, Mheshimiwa Mbunge.
Mheshimiwa Simbachawene, Mheshimiwa Simbachawene, ule mwongozo wa walimu wanaojitolea, madaktari wanaojitolea, manesi wanaojitolea mmeshautoa?
Mheshimiwa Spika, tutautoa, lakini tulifika mahala tukapata changamoto hasa kwenye vigezo, lakini hata hivyo tunashirikiana na kamati, tunadhani tulijadili kwa pamoja tena tupate mawazo zaidi, kwa sababu vigezo vinatusumbua sana.
Sawa, sasa ili mngetusaidia kama linahitaji mawazo mapana, basi mnaweza kushirikisha watu wengi zaidi. Kwa nini? Ajira zimetolewa hivi karibuni na nitaenda kwenye mfano mmoja wapo. Kuna madaktari ambao wako hospitali kwa mkataba huo huo wa kujitolea kwa sababu wanalipwa nusu. Hawa wanawafundisha wale wanaokuja kama interns. Halafu wanaajiriwa interns, hawa wanaachwa wakati wote waliomba. Sasa hivi ni vigezo gani vinavyotumika kumwajiri huyu intern wakati vinamwacha yule ambaye amemfundisha huyu intern akiwa amempokea pale kazini? Kwa hiyo myatazame haya mambo, yanawaumiza wale watoa huduma kule. Sasa huo nimetoa mfano wa madaktari kwa sababu mimi pale kwenye jimbo langu hospitali ziko nyingi. Kwa hiyo nimetoa mfano wa madaktari, lakini ni hoja hiyo hiyo kwa walimu, ni hoja hiyo hiyo kwa wengine pia. Mheshimiwa.